Mkoa, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru kwa hotuba yako fupi, lakini na mimi nitakuwa na hotuba fupi sana. Cha kwanza, naomba niwashukuru wote tulioshiriki uchaguzi huu. Lakini la pili, naomba niwaambie tu wale ambao tumeshiriki uchaguzi, aidha kura zilitosha au hazikutosha, au ulikuwa ni mpiga kura, una changamoto yoyote kuhusiana na uchaguzi huu, chama chetu ni cha Demokrasia na Maendeleo, na una haki ya kutimiza wajibu wa kikatiba pale ambapo unaona mambo hayajaenda sawa. Kosa pekee unaloweza kulifanya ni kutoka nje ya utaratibu wa chama, kwanza kuzungumza huko huko unakuwa unakikosea chama. Lakini ukifuata prosesi za ndani ya chama hakuna dhambi, hakuna utakapokuwa umekiuka katiba ya chama, isipokuwa tu uwe mvumilivu. Maana fomu zetu za rufaa ziko wazi, zinakuruhusu ukate rufaa na wapi ukate rufaa, na wanakuuliza majibu yakirudi utayapokeeje, na wewe unapaswa kujibu pale kwenye fomu. Kwa hiyo ukikata rufaa majibu utajibiwa wewe uliyekata rufaa. Kwa hiyo msione dhambi kukata rufaa kuliko kutoka kwenda mitaani kwanza kuwasema watu vibaya, mtakuwa mnakikosea sana chama. Lakini niwaombe ushirikiano, na mimi niwahakikishie tutafanya kazi wote, ambaye kula hazijatosha na ambao kula zimetosha, wote tutaungana, tutaifanya kazi hii pamoja, kwa sababu sisi wote bado ni wanachama wa Chadema. Hatutathubutu kumbagua hata mtu mmoja ndani ya chama hiki. Na niwaombe viongozi wa majimbo, mlishafanya uchaguzi huu, kama mnaona kuna tofauti kati ya upande mliokuwa mmeshinda na wale walioshindwa, wewe kiongozi wa jimbo ndio unawameneji watu wote walio kwenye jimbo lako, ni wanachama wako. Ukiona pana changamoto, wewe ndio una jukumu la kuwaita wanachama wako na kuwauliza mna changamoto gani, kwa sababu wote wanabaki kuwa wanachama wako, wako chini yako. Msiishie kuishi mifumo ya siasa za wenzetu wa CCM, wana siasa za ovyo sana. Badala ya kusawazisha kilichotokea, wanakaa kwenye kuamini maneno ya chawa, tunawaita chawa, wanayasikiliza badala ya kutenda ule utekelezaji wao. Kwa hiyo mimi niwaombe msimlaumu mtu yeyote, badala yake timizeni wajibu wenu, waiteni wale wote mliokuwa mnagombea nao na wale waliopata kura, kaeni pamoja, waunganisheni watu, tuifanye kazi hii ya Chadema kwa pamoja. Haya myapokee kwa uzito mkubwa sana. Mnaweza mkakuta mnaona kama mnawekewa miba, kumbe miba inatokana ndani mwenu humo humo. Yule ambaye hapendi mwingine, yule asionekane kabisa kwenye siasa, anakuja na kuletea maneno ya uongo na wewe unabaki nayo. Badala yake katatueni hizo changamoto. Na mimi kama mwenyekiti wa baraza hili la wilaya ambalo linahusika na masuala ya usuluhishi, tutatumia kila njia. Tukiona tunafeli sisi kama viongozi, tutaongeza watu wengine wenye hekima zao ili tukae tuyaunganishe majimbo ya Momba na Tunduma, lakini tuwaunganishe wanachama kutoka kwenye majimbo na kwenye kata. Pale pote ambapo tutaona pana changamoto, tutafika kuhakikisha tunarekebisha hizo changamoto. Mwisho wa siku twende tukiwa pamoja. Leo tumefanya uchaguzi wa wilaya, na mimi niwashukuru sana. Leo niwafungue tu, kuna baadhi wanatembea wanasema yule kijana mdogo ataongozeje wilaya? Ndani ya chama hiki na miaka 20. Sasa wakati najiunga pia nilikuwa na miaka 20. Ukijumlisha na miaka mingapi? Na miaka 40. Kwa hiyo mimi ni mtu mzima mwenye akili zangu za kutosha. Ukiona mtu anasema mimi ni mtoto, yeye ndio utakuwa utoto unamsumbua. Lazima tumwangalie mara mbili mbili. Lakini chama hiki nafasi ya mwenyekiti aliye na miaka 18 hadi miaka 200 hakujaweka mkomo kwamba nani anaruhusiwa kugombea nani haruhusiwi kugombea, isipokuwa tu mabaraza ya vijana ndio wamewekewa ukomo. Lakini sisi wengine, yeyote ambaye tunamuona akiwa na miaka 20, mradi ana uwezo, tunaamini anaweza kufanya kazi ya chama hiki, anaweza kututangulia kwenye nafasi fulani, tumpe ili atusimamie, atuongoze kwenye mapambano haya. Na kwa umuhimu niwahakikishie tu kwamba kila uchaguzi unapomaliza wa ngazi fulani, kuna uchaguzi mpya unafuata.